Wapi sasa hivi?
Sasa hivi bwana mimi tena hapa tembea tembea tu kijiweni tu basi.
Ah, sasa baby, shika kwanza hii nitakutumia baadaye.
Asante sana.
Bibi yangu nao tumela vibaya. Yaani jana tu nimekugea hela leo hii una.
Hamna bwana, si unajua tena mambo mengi sana kwenda beach nini. Ila wewe sasa hivi unipelekaje beach ndio maana mimi sometimes najiiba.
Sasa sikiliza, ujilinde. Unajua mimi nakulea wewe. Unaona labda kali hiyo, pensi nini, kila kitu. Unaona nywele zinang'aa hizo.
Anaona mama mtu.
Ulipotoka kwenu huko Mbwinde ukuwa hivyo. Mimi nacheza vikoba, kausha damu, michezo yote, upatu nini nini, kila kitu nacheza kwa sababu yako. Hey, unaona fulana hii, unajua bei yake?
Hapana.
Sheni unajua bei yake?
Hapana.
Sasa siku nitakapowakuta tutajua bei yake. Nitakapowakuta na wajinga wenzio tutajua bei yake. Jiangalie.
Mama mtu nipe.
Sitaki nije nikute na mtu mwingine, mimi peke yangu, sawa?
Wala usijali. Wewe ndio mama mtu. Mume wako si unanifahamu jinsi ninavyokupenda. Yaani nakupenda wewe peke yako, hakuna mtu mwingine.
Sitaki ubabaifu mimi.
Au usijali.
Na kutunza unajua.
Naelewa, naelewa.
Haya. Poa basi baadaye.
Asante. Okay.
Haya baadaye basi. Poa poa. Shoga.
Niambie shoga yangu.
Shwari mambo?
Poa mzima.
Mzima vipi?
Safi, niambie.
Shwari uko unatoka?
Alikuwa nataka nigela langu sele hapo mara moja.
Shoga yangu maana mguu kwako.
Karibu.
Asante.
Hebu tukae shoga yangu, sina habari gani?
Aya shoga. Mimi habari zinaishaga kwani?
Eti safi.
Niambie. Shoga yangu.
Hello.
Hello.
Niambie.
Nimeshafika hapa muda wote nakusubiri wewe.
Basi nisubiri hapo, nakuja sasa hivi mpenzi wangu.
Okay basi wahi basi.
Dakika moja tu nisubiri.
Okay.
Okay, sawa. Nakuja. Kwa shoga yangu, nakuja sasa hivi. Nenda hapo kwa shemeji yako.
Haya basi post chelewa.
Nisubiri usiondoke.
Haya.
Sasa hivi.
Poa poa.
Baby, nimekuchelewesha eh?
Niambie. Umeniuzi unajua? Umechelewa.
Yaani acha, kuna rafiki yangu kaja, kuna mipango tulikuwa tunaipanga. Sasa kaja pale nyumbani, ndio tulikuwa tunaongea, mara naona simu yako. Nisamehe lakini kama nitakuwa nimekukera.
Okay, lakini mimi sitaki kabisa ijirudie.
Sawa, hakuna shida mpenzi wangu.
Sawa. Sasa hapa hebu chukua hii hapa hii. Ndio bwana. Baadaye nakuletea neno hela nyingine. Kwa hiyo hapo tumia labda juisi na chips labda.
Sawa mpenzi wangu, hamna shida.
Yeah, nitakuletea hela tu usijali mama.
Sawa mpenzi, nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Love you.
Alright. Okay.
Bye.
Okay.
Nimeenda shoga yangu kufuata lile swala. Lakini ameniambia nitakuwadhamini wawili. Mimi mmoja na wewe mmoja. Ehe. Kwa mimi niongea na kibenteni changu, maana na kibenteni changu iko nakwambia. Hey, kwangu mimi hapa kikoi.
We,
Ehe, iko kwangu mimi kikoi.
usiniambie.
Nikikoa mimi tu kimefika.
Wacha wewe.
Ehe, sijakiita kimeshaitika. Kijitu cha Morogoro iko kinavuta sigara hatari, kinakula ugoro iko balaa.
Hey, hello.
Ehe, sasa asubuhi kinaondoka kiliambia kwamba kinaenda maskani. Nikamwambia poa. Sasa kama vipi basi tuende.
Sasa kwa nini usingeniambia mapema mimi ningeenda kumpanga shemeji yako na kati hapa mimi nimetoka kwa shemeji yako lakini.
Ah, mimi sijajua basi.
Yaani ningemaliza kila kitu kule kule ningemaliza.
Sasa usijali. Twende mimi nikakizoezoe kile cha pale maskani pale. Nikishakizoa kile tunampitia wewe wako wewe, tunaondoka zetu.
Sawa, hamna shida basi tuwai.
Poa poa. Hapa. Baby. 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 Nakuomba mara moja.
Kati ya pale bebi yako nani?
Huyu hapa alivaa miwani.
Yule mwenye miwani?
Ndiyo.
Yule bwana shemeji yako?
Nini?
Au umekosea? Yule shemeji yako muda ule nimekuacha wewe pale nyumbani kwangu, nimekwambia nakuja naenda hapo mara moja. Nimeenda kuchukua hela ya kula kwa shemeji yako. Sasa wewe unaniambia yule ndo bebi wako, mimi unanichanganya na kwa sielewi.
Yaani wewe mpuuzi kweli wewe. Yaani unakuja kwangu kila siku nakupa hela, naenda nakopa kwa vikoba, finka, sijui pepe kausha damu, kila kitu nakupa mimi huko. Mahela kwa watu nalaiwa, nakwambia kwa sababu yako wewe hapo. Nakulisha, ninakuvisha uti kama ili hapo. Umetoka kwenu Mbwinde huko, umekuja kwangu hapa na kuhudumia kila kitu. Umekuja hapo udongo mwekundu. Kope zote zimejaa nanili, unavuta sigara. Ugoo usiseme. Unakuja hapa na kupendezesha, unajishawashaua, si ndio eh? Nakuuliza si ndio? Wewe uko mikata sikukuu ijui, lakini ukija hapa unacheza sikukuu si sikukuu ya pili. Unajishaua nakuuliza eh? Sasa sikiza nikwambie. Tena unisikize kwa makini. Mimi mtoto wa mjini. Tena mimi mtoto wa mjini sawa sawa, unisikize kabisa ziingie. Zimejifanyaga zinaingilia huku, zinatokea huku, zinaingilia huku, zinatokea huku. Sasa mimi nataka leo ziingilie huku, ziingilie huku, zote zikutane. Sasa sikiza nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe tugawane ustaarabu. Sasa ngoja kwanza. Kwanza naona kama nasikia joto hapa. Haya. Saula baba. Huyo mwanamke wako atakugaia. Haya. Vua vua. Haraka. Ehe, haya tuacheni, tuacheni. Haraka bwana, nachelewesha mimi. Ah, lete, lete, lete. Mjinga wa maisha we. Ehe, haya. Toa. Ah, nini? Au unasoma unaandika. Minywele kama mizizi ya bangi, lete hapa. Haya, lete, lete, lete. Mpuuzi we. Sasa sikia nikwambie maneno ya akiba. Tumekutana kimjini, tumalizane hapa. Ola yako nifuate. Mpuuzi we, pua refu.
Wewe, hebu niangalie kwanza. Yaani nilijua nimepata bwana wa maana, mwanaume wa maana. Kumbe mwenyewe unalelewa kibenteni. Lo, una haya wewe. Eti bebi njoo chukua hela ya kula. Nachelewa. Kumbe utachukua hela kwa rafiki yangu, unaniambia mimi unachelewa. Ulikuwa unachelewa wapi? Ndio hapa maskani. Muone kwanza, una haya wewe. Lo, sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo na kuanzia muda huu sitaki kuona kongoro zako nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Na namba yangu ufute. Sawa? Muone kwanza, sio kuwa na haya wewe.